Kusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miili yetu tunaishi katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja.
Yes.
Biblia inasema katika Mathayo 4:4 anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana.
Ndio. Mm.
Miili yetu inahitaji samaki, inahitaji nyama, inahitaji chakula cha kimwili kama mchele, ugali ili iweze kuishi. Lakini roho zinahitaji neno la Mungu ambalo ndilo chakula.
Mm. Amen. Yes.
Kwa hiyo ukiishi pasipo neno la Mungu, maanake kuna watu tunaona wanaishi katika maisha haya, katika ulimwengu wa mwili unaona tu wamenenepa, wamenawiri, lakini katika ulimwengu wa roho, yani kama vile wanakwashakoza rohoni.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana watu wengine jiulize, wanateswa tesa na vimapepo vinini, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawako strong.
Mm.
Yani hata kipepo kidogo kinawahangaisha. Yani chukulia mtoto mtu ambaye unamuona yuko mnyonge, yani anakwashako kimwili kabisa unamuona. Yani hata watoto wadogo wanamdharau. Yani hana heshima.
Ndio.
Yani anadharaulika kwa sababu yuko mnyonge, yuko kinyonge kinyonge.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu ni wanyonge zaidi katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanawasumbua, mapepo yanawasumbua. Ni kwa nini?
Ndio.
Hawajashiba rohoni.
Yes.
Kwa hiyo ukiona mtu anahangaishwa na masuala ya mapepo, si wachawi, si nini, bado hajawa strong katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu tunalisoma au tunalijifunza kwa nini?
Yes.
Ili tuwe tulishwe rohoni. Yule mtu wa ndani ana njaa, yule mtu wa ndani anahitaji neno la kila siku.
Mm.
Yaani kama tunavyohangaika kutafuta chakula cha kila siku, chakula. Pengine mtu ana ratiba ya kula mara tatu kwa siku, breakfast, lunch na dinner.
Ndio.
Lakini tunahangaikia miili ili iweze kunawiri, tunasahau roho zetu.
Yes.
Kwa hiyo tunajikuta katika ulimwengu wa roho tuko wadhaifu sana. Ndio maana unakuta watu wengi wako makanisani wakiwa wanateswa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuhangaikie roho zetu.
Amina. Mm.
Na Yesu akawaambia msihangaikie hiki chakula kinachoharibika.
Ndio.
Hangaikia kile chakula ambacho kila utaishi milele, utakuwa na uzima wa milele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Paulo akasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu.
Mm.
Unajua neno la Mungu likikaa sana ndani yako, unampa kazi, yani Roho Mtakatifu unampa, yani Roho Mtakatifu anatenda kazi na wewe kadiri ya neno la Mungu lililoko ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo kama hakuna neno la Mungu ndani yako, hata Roho Mtakatifu anakuwa hana kazi. Yaani Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye maisha yako sawa sawa na neno la Mungu lililojaa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mpe neno Roho Mtakatifu ili naye apate cha kufanya. Ndio maana hata Mungu hapo mwanzo, kusoma ile Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa, utupu, giza, hamna chochote.
Mm.
Roho wa Mungu, kwa sababu hakuna neno, hakuna chochote, ni ukiwa, ni giza, na Roho wa Mungu akatulia. Kwa hiyo kama hakuna neno, Roho wa Mungu anatulia.
Yes.
Najua wengi tumempokea Roho Mtakatifu, ametulia kwenye maisha yetu. Kwa nini? Hana neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji neno ili aweze kufanya kazi. Mungu alipoanza kusema, ndipo Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye maisha yetu sawa sawa na neno la Mungu tulilonalo. Kwa hiyo kama huna neno, Roho Mtakatifu anatulia.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Misingi ya wokovu.
Yes.
Tunakwenda kujifunza misingi ya wokovu. Najua imekuwa ni Biblia inasema tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa, lakini kwa sababu Mungu ameweka vitu, yani unajua ukiona vitu hapo hapo na connect na Roho Mtakatifu, connect na mbingu tayari.
Unaofaa na usiofaa. Amen.
Yaani hapo ni just connection tu. Kama ukisha connect anakuwa ameshakupa kwamba utakwendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ya wokovu.
Yes.
Kwanza kuokoka ni nini?
Mm.
Najua mwanzoni sisi pengine kipindi cha nyuma tulikuwa tuelewi nini maana ya kuokoka. Tulipokuwa tunaelewa kwamba pengine kuokoka ni kubadili dini, kuokoka sio ni kufanya, lakini kuokoka ni jambo rahisi sana. Ni maisha mapya ndani ya Kristo.
Mm. Amen.
Basi
Mm.
Biblia inasema ile Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Amen.
Maisha mapya ndani ya Kristo.
Mm.
Sasa tunatakiwa tujifunze misingi au ni vitu gani vya msingi ambavyo natakiwa uwe navyo ili uweze kukulia wokovu, ili uweze kudumu katika wokovu.
Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya ni maisha mapya.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu vipi ambavyo unatakiwa uvifanye au uviishi ili uweze kudumisha haya maisha mapya.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndiyo.
Utaokoka. Mstari wa 10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Yes.
Kwa hiyo wokovu tunaupataje? Kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chako.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana huwezi kumkiri Yesu kwa niaba ya mtu. Kwa hiyo wokovu mtu anaupata kwa kukiri kwa kinywa chake binafsi.
Yes.
Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana, Mungu alimfufua kutoka katika wafu, tayari hiyo ndiyo tiketi ya kuokoka. Hiyo ndiyo tiketi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumechukulia wakati mwingine wokovu kama kitu cha kawaida, lakini mimi nilienda mbali zaidi nikachukulia kwamba wokovu ni agano. Yaani tunakuwa tumeingia kwenye agano. Tunapookoka maana yake tumeingia kwenye agano. Ndio maana ukisoma Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia kwamba nami siku za mwisho nitafunga agano na Bwana na Israeli.
Ndiyo.
Maana yake tunapookoka, tunapozungumza kuhusu maisha mapya ndani ya Kristo, maana tumeingia kwenye agano na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeingia kwenye agano. Najua agano ni swala la makubaliano.
Yes.
Agano ni mapatano.
Amen.
Kuna faida za kuwa kwenye agano. Yesu, ukisema Yesu ni Bwana, hiyo ni agano kubwa sana zaidi ya vile tunavyofikiri.
Ndiyo.
Ukisema Yesu ni Bwana wangu, hilo ni agano kubwa sana.
Amen.
Ndio maana ili agano tunaingia kwa kukiri. Ndio maana mtu akikulazimisha kumkiri Yesu kuwa ni Bwana wako, yaani wewe wokovu una shida. Ni kama, yaani najua Kristo na kanisa ni kama vile mke na mume.
Yes.
Yaani ukitaka kuelewa ndoa tuliyoingia, agano tuliyoingia na Bwana Yesu, inabidi kwanza ufuatilie ndoa za kibinadamu, mke na mume.
Mm.
Manake hakuna mwanamke anayekubali kuolewa na mwanaume ambaye yeye hajamkiri mwenyewe kwamba wewe ni bwana wangu, au hamjapatana kwenye makubaliano.
Yes.
Kwa hiyo tunaposema Yesu, ukisema Yesu ni Bwana, tayari wewe umeingia kwenye mahusiano
Mm. Mm.
na Bwana Yesu. Kwa hiyo hiki ni kitu kizito sana.
Yes.
Yaani tupo kwenye agano zito sana ambalo sisi hatuelewi.
Ndiyo.
Ndio maana hii Biblia hii ni kitabu cha agano.
Amen.
Kuna agano la kale na agano jipya.
Mm.
Unajua tukielewa nini maana ya agano, kuna vitu hatutaendelea kuvifanya kwa mchezo.
Ndiyo. Yes.
Nini maana ya agano?
Mm.
Agano ni makubaliano kati ya pande mbili.
Amina.
Ndio maana Biblia ni kitabu cha agano. Ndio maana ukiokoka, kitu cha kwanza inabidi usome agano linasemaje.
Yes.
Nimeingia kwenye hili agano na Bwana Yesu. Agano linasemaje?
Mm.
Nini wajibu wangu? Nini haki zangu? Ni vitu gani natakiwa nifanye? Ni vitu gani natakiwa nisifanye? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tupo kwenye agano na Bwana Yesu. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo inabidi tuvijue, kwa sababu agano lolote unaloingia kuna faida zake.
Yes.
Maanake agano ni kitu ambacho mnakubaliana na mtu kwamba tunaingia kwenye agano. Wewe una wajibu wako na mimi nina wajibu wangu, alafu sote, kila mtu anapotekeleza upande wake wajibu wake, sote tunapata faida.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Ndio maana hata ukisoma ile Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa.
Mm. Ndiyo.
Hilo tayari ni agano kwamba wewe tenda upande wako na mimi nitende upande wangu, sote tupate faida.
Yes. Amen.
Lakini tuna kitu kikubwa, yani tuna wingu baya sana kwenye ufalme wa Mungu kwamba tumeingia kwenye agano ambalo Sisi tunataka tufaidike tu. Yaani tunataka tumwambie Mungu nipe, nipe, nipe. Lakini Mungu kumbe kabla hajakupa na wewe inabidi utekeleze upande wako, kwa sababu tuko kwenye agano.
Ndiyo.
Ai, tupo kwenye agano ambalo sio upande mmoja tu unatakiwa ufaidike.
Mm.
Inabidi zote pande mbili zifaidike. Yaani ufanye kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili na Mungu afanye kitu kwa ajili ya kwako.
Yes.
Nyote mpate faida.
Amen. Amina.
Sasa sisi tuko kwa Mungu kila wewe angalia hata na maombi yako nayoomba kila siku. Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Je, wewe umetenda nini kwa ajili yake?
Ndiyo.
Kuna vitu vingine ambavyo yaani mimi nikiongea hivi, wangapi hapo kwenye ndoa hapo? Haleluya.
Amina.
Mkiingia kwenye ndoa, mume asipotekeleza majukumu yake au wajibu wake kwenye ndoa, ili agano mliloingia litayumba.
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Mkiwa kwenye ndoa, mke akiwa asipotekeleza wajibu wake, yaani yeye anategemea kupokea tu kutoka kwa baba, anategemea tu kutoka kwa baba, hilo agano na hiyo ndoa itayumba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mkiingia kwenye agano, kila mtu anatakiwa awajibike kwa upande wake, na mmoja akiregea kwenye upande wake, kuna tatizo litatokea.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunapozungumzia misingi ya wokovu, maana yake tunazungumzia misingi ya agano tuliloingia la kumfuata Bwana Yesu.
Mm. Mm.
Sasa ili agano, ili uweze kulielewa zaidi, inabidi kwanza usome. Ndio maana hiki ni kitabu cha agano.
Yes.
Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati, ukisoma Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake, upate kutenda sawasawa na kila kilichoandikwa humo.
Kinywani mwako. Mm.
Ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapofanikisha njia yako.
Ndiyo.
Ili uweze kustawi katika ili agano tuliloingia, ili uweze kustawi katika haya maisha ya wokovu, unatakiwa uwe na muda wa kulitafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo pengine mbele yetu tutakuwa kwenda kujifunza, ila kati ya jambo la kwanza na la muhimu sana na la msingi kwenye kukulia wokovu au kwenye misingi ya wokovu ni kujifunza.
Yes.
Jambo la kwanza ni kujifunza.
Mm.
Yaani ni kama vile umeingia kwenye agano, jambo la kwanza jifunze huyu uliyeingia naye kwenye agano, umjue.
Ndiyo. Mm.
Sijui tunaelewana?
Yes.
Yaani usipomjua mwenza wako uliyeingia kwenye agano naye, mtakorofishana, mtavurugana.
Mm. Mm.
Kwa nini tunajifunza? Ili tuweze kumuelewa yule tuliyeingia agano naye.
Yes.
Kwa nini walio kwenye ndoa inabidi ujifunze kuhusu mwenza wako? Ili uweze kumuelewa. Unajua ukimuelewa mwenzako hata haitakusumbua. Yaani utajua anapenda nini, utajua hataki nini, na ile agano lenu litadumu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoa nyingi hazidumu kwa sababu walioingia kwenye agano wanakuwa hawaelewani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mkiingia kwenye agano, misingi wa kwanza wokovu,
Yes.
jifunze kuhusu huyu. Biblia inasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka.
Ndiyo.
Kwamba ukishasema Yesu ni Bwana, sasa inabidi uanze kujifunza kuhusu huyu Bwana Yesu. Yesu ni nani?
Mm.
Anataka nini na hataki nini? Ni namna gani nifanye kwa ili niweze kudumisha?
Ndiyo.
Mimi nina uhakika ukikaa na mwanaume au mwanamke ambaye mnaelewana, hamtakorofishana.
Yes.
Lakini mkikosa kuelewana kwamba huyu anataka nini na hataki nini, kila siku itakuwa ni ugomvi, na huo mahusiano haiwezi kudumu.
Mm.
Kwa nini kuna vitu vingine sisi hatupati kwa Mungu? Ni kwa sababu sisi hatuko, yani hatuna uaminifu kwenye agano.
Mm. Yes.
Hatutekelezi upande wetu. Mungu yuko, yani Mungu yuko serious na agano lake.
Mm. Amen.
Ukishatekeleza upande wako, yeye kwake hana shida.
Ndiyo.
Sisi hatutekelezi, yani sisi ni wagumu sana kutekeleza upande wetu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Hapa ninazungumzia wokovu kwa namna ya agano, kama agano ambalo tumeingia na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kitu cha msingi sana tunapoingia kwenye wokovu, jifunze.
Mm.
Jifunze ili umjue huyu Bwana uliyeingia agano naye, ili uweze kujua nini anataka na nini hataki, ili uweze kufanya kile anachokitaka.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ndio maana Biblia usisome kama kitu cha kutaka kuona miujiza.
Kitu cha kwanza inabidi ujifunze ili umuelewe Bwana Yesu, umjue alivyo. Waefeso 1 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka 23, Paulo amezungumza hiki kitu kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tukimjua huyu Bwana Yesu, kuna vitu hatutaomba kwake kwa sababu yeye ni Bwana wako. Kuna mtu kwa mfano akiwa ni bwana wako au ni mke wako, kuna vitu uombi kwake, anakupa automatically kwa sababu na wewe unatekeleza wajibu wako.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo msingi wetu wa kwanza tulionao kwenye maisha ya wokovu na msingi wa wokovu ni kujifunza. Kubali kuwa mwanafunzi. Ndio maana hata ile Yohana sura 8 kuanzia 31 na 32 anasema wote walioamini wakawa wanafunzi, wakaanza kujifunza.
Yes. Mm. Ndio.
Wale watu walipoanza kujifunza wakawa wanafunzi, walifunguliwa fahamu zao, wakaifahamu kweli. Watu wale wakawa huru, wakamjua Bwana Yesu. Ndio maana ukiokoka, wokovu ni hatua ya kwanza. Ile najua kuokoka ni swala ambalo unaokoka ndani ya muda huo, unaokoka, unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Ndio ukisoma hata ile Wakolosai 1:13 anasema tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza tukaletwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa Bwana Yesu. Siku hiyo hiyo tuliokoka. Unapomkiri tu Bwana Yesu unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa wapi? Kwenye ufalme wa nuru, kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini hatua inayofuatwa ni kufanywa upya. Warumi sura 12 mstari wa 2 anasema mgeuzwe, bali mgeuzwe. Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Maana yake unafanywa transformation. Yaani kuna vitu utu wa kale unaondolewa, unaingizwa utu upya wa kumjua huyu Mungu ni nani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kujifunza maana yake unaondoa ule utu wa kale, unaingiziwa utu upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo msingi wa kwanza wa wokovu kwa kweli ni kujifunza.
Amen.
Inabidi umjue huyu Bwana Yesu uliyeingia agano naye.
Yes.
Anataka nini, hataki nini.
Mm. Yes.
Fanya kile anachokitaka, acha vile ambavyo havitaki.
Mm.
Unajua unaweza ukawa unaishi na mtu unamkera kila siku. Yaani wewe umekuwa kero kwake, umekuwa kikwazo kwake, kwa sababu wewe umekuwa na tabia za kufanya kila siku yale ambayo hayatendi, wewe ndio unafanya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema watu wawili watawezaje kutembea pamoja wasipopatana?
Mm.
Amos 3:3.
Yes.
Yaani wewe unawezaje kutembea na Bwana Yesu hata hamjapatana?
Mm.
Inabidi kwanza mpatane, unajua anataka nini. Hiyo yani manake kupatana, manake inabidi ujue maono ya Bwana Yesu. Na maono ya Bwana Yesu yapo kwenye Biblia.
Yes.
Yaani unajua kinachotupatanisha, hata ukiona vikundi, ukiona watu wapo kwenye magrupu, kila kitu unachokiona kinaendelea kina maono nyuma yake.
Amen. Amen.
Na uwezi kuenenda na kitu au ukajiunga na shule, ukajiunga na chuo, ukajiunga na nini kama haujaambatana na yale maono.
Mm.
Kwa hiyo kuelewa maono hiyo inakuwafanya kuambatana na Bwana Yesu.
Yes.
Na maono ya Bwana Yesu yapo kwenye neno lake. Pata muda wa kujifunza neno.
Ndio.
Pata muda wa kusoma Biblia. Yaani hiki ni kitu cha msingi sana.
Yes.
Pata muda wa kujifunza Biblia, na kujifunza kuna kupa maarifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kujifunza kuna kupa nini?
Maarifa.
Maarifa.
Mm.
Hatua ya kwanza ni kufanyaje?
Kujifunza.
Kujifunza.
Yes.
Sasa ukijifunza unapata maarifa.
Ndio.
Najua kadri unavyopata maarifa inakupa kitu.